Nini shida kati ya Diamond Platnumz pamoja na dada yake kipenzi anaitwa Esma Khan? Hili ndio swali ambalo kila mtu anajihoji mpaka sasa hivi na jibu hapati, baada ya Diamond Platnumz kuonekana amesusia hata birthday ya dada yake kipenzi anaitwa Esma Khan. Da, hii ni changamoto kidogo. I don't know, na sitaki kuamini kama kweli inaweza ikafikia huku, yani Diamond akawa serious kabisa na ugomvi na dada yake kiasi kwamba hata kutokuwa karibu naye na kususia hata michongo ya muhimu kama hii hapa. Ni kujuze tu, jisikie nyumbani tukiwa tumeuanza mwezi wa makopakopa, mwezi wenye upiri wake. Unaweza kuandika ujumbe sasa hivi kupitia page za Hot Chamber ikawa fresh tu, kama vile kwa mfano kumtakia kila la heri mubebe wako wa mwezi huu hapa wa pili. Unaweza kuandika wishes yako kupitia press ya maoni ya Hot Chamber. Mwambie ndugu yako bana itazame Hot Chamber, kuna ujumbe wake tuko nao hapa. Mimi kwenye next time nitasoma comments yako na nitamtag na kumtakia kila la heri popote anapoitazama Hot Chamber. Hii inaitwa Upendo Uko Wazi. Yani sio siri tena. So ukituandikia sisi Hot Chamber, kwa maana hii tutakusaidia tu kumfikishia baba tombombo wako. Mwambie check Hot Chamber, alafu kuna ujumbe wako, si ndio? Mwambie niko na ujumbe wako hapa. Pita kwenye kodi hii hapa ama share link ya Hot Chamber, alafu sisi tutapita nazo, si ndio? Tuanze hivyo mwezi wa pili, itakuwa inapendeza ile sana tu, mwezi ambao hatukutegemea kuona magomvi, mwezi ambao tulikuwa tunategemea kuona mapendo. Tulikujuzeni pia kwamba kuna kila dalili zinazoonekana kuwa Diamond Platnumz pamoja na dada yake kipenzi Esma wanaonekana kutokuwa sawa, tofauti na tulivyokuwa tumezoea zamani. Utakubaliana na mimi kwamba tangu mwaka jana ambapo Esma aliandika ujumbe mrefu kidogo kwenye Instagram account ya kwake kwa maana ya kuomba radhi wa Tanzania, lakini kubwa zaidi aliomba radhi familia yake ya Mama Dangote kwamba nimewakosea mno, naombeni mnisamee. Ni baada pia ya watu kudai kwamba Diamond Platnumz alikasirishwa pia baadaye alipokuja kugundua kwamba dada yake huyu aliwahi ama kuna time alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na bidada anaitwa na mwanetu bana, kumradhi, na mwanetu anaitwa Harmonize, kitu ambacho Diamond Platnumz alikuja kugundua kama ni dharau hivi. Na hiyo time pia anakumbuka Esma alikuwa ana support sana kazi za Harmonize. Kwa mfano kuna time wakati imetoka ngoma ya Single Again, dada yake Diamond Platnumz huyu Esma alikuwa akisikiliza sana kwenye gari na kusupport. Unajua unaposupport goma la adui yako, adui wa kaka yako, ni kama sasa unakuwa unaingia upande wa pili, ama jitihada ambazo kaka yako ameziweka kwenye game unazishusha hivi. Kumbuka Diamond Platnumz hawa ni wabaya wake na maadui zake sasa hivi, lakini dada yake alikuwa upande wa maadui zake. Yako mengi hapa ambayo yanatajwa kupelekea Esma na Diamond Platnumz kutokuwa sawa. Leo ikiwa ni siku ambayo Esma Platnumz anaendelea kusherehekea mfanano wa siku yake ya kuzaliwa, kwa maana hii wiki ni wiki ambayo Esma anafurahia kuzaliwa. Ni wiki ambayo tulizoea kumuona kaka yake Diamond Platnumz pia akiwa ana furaha, anasherehekea na yeye, anatoa mazawadi kibao, amepiga kimya tu kama alivyofanya kwa Uncle Shamte. Ndio maana watu wanasema kuna tatizo kubwa lipo hapa. Da, sijui wanasema ndugu bana wakigombana weka mbali, watapatana afu utakuja kuona aibu. Kwenye hili watu wengi tunategemea kupata jibu, na mwenye jibu ni Esma mwenyewe, kama sio Esma ni Diamond Platnumz mwenyewe. Japo hivi vitu vimekuwa vya kawaida. Kwa mfano sasa hivi Diamond Platnumz hayupo hata karibu na RJ ambaye ni kaka yake, so kama familia wameona wakae kae mbali kidogo, lakini sio sawa eti mpaka kwenye wishes za birthday mnataka mtuambie nini? Hapana, hapa lipo tatizo, na kama hawatokuwa tayari kuliweka wazi sijui, ila kweli lipo tatizo hapa. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao kama akiamua kukulia ngumu atakulia kweli, yaani akisema hii ni ngumu itakuwa ngumu kweli kweli. Huyu jamaa amewakazia watu wengi sana, wataalamu wanasema amewapandishia tinted watu wengi sana huyu jamaa, yaani kiasi kwamba akisema sasa hii ni mimi napandisha kioo. Unakumbuka walikuwepo kina Q-Boy, Kiboy alilia sana bwana. Kumbuka Dulla Makabila kuna time alilia sana akiomba radhi, pia akatoa mpaka wimbo akimwomba Diamond Platnumz wayamalize, lakini mwanetu mpaka leo amepiga kimya. Huyu ndio Diamond Platnumz na hizi ndio sifa za mwanetu. Yaani mimi nafikiri yuko hivyo tu. Basi bwana, kama watu wameamua kuanza mwezi wa mapendo kwa staili ya kununiana, bado I don't know nini ambacho wanamaanisha, lakini nimekupa nafasi ya kumwandikia Baba Tombombo kupitia kwenye code za Hot Chamber sasa hivi. Mwezi huu hapa mimi nitamalizana naye. Wewe niachie mimi tu niandikie kile ambacho, halafu mimi nitaishi naye fresh tu kiroho safi. Wewe si familia. Mimi naitwa Samba Bandugu na sign out bidii hapa, then we'll be back soon. Tuendelee pia kuzungumza lugha moja kama vile tufanyavyo. Asante, see you next time.